Waliathirika na mvua kubwa iliyoshuhudiwa mapema mwaka huu, wengi wakipoteza makao na biashara nyingi zikiharibiwa na mafuriko. Kaunti ya Marsabit ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika. Hata hivyo, wakazi kutoka vijiji 16 vya kaunti ndogo ya Loiyangalani kaunti hiyo wamepokea msaada wa vyakula na bidhaa nyinginezo kutoka kwa serikali na mashirika yasiyo ya serikali. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget na taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na Mamlaka ya Kitaifa ya Kukabiliana na Majanga na Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Kuratibu Maswala ya Kibinadamu, mafuriko hayo yalisababisha watu 6,000 kutoka familia 1,000 kupoteza makao huku mifugo 160 wakiaga. Ingawa mvua kubwa imepungua, athari zake bado zinaendelea kuathiri maisha Loiyangalani. Uharibifu wa miundombinu ya barabara umesababisha kupanda kwa bei ya vyakula na kutatiza usafiri, hivyo kufanya familia nyingi kuwa ngumu kumudu mahitaji ya msingi. Katika juhudi za kukabiliana na hali hii, World Vision Kenya kwa usaidizi wa kamati ya ushauri ya hazina ya kusaidia maafa ya serikali ya eneo maalum la Hong Kong imetoa msaada wa dharura kwa kaya zilizoathiriwa. Familia 1066 katika vijiji 16 za Loiyangalani zikinufaika. Msaada huo ulihusisha vyakula na bidhaa muhimu zisizo chakula. Msaada huo pia ulilenga watoto 1500, wasichana 750 na wavulana 750. Ili kuhakikisha usalama wa chakula, shirika la World Vision likishirikiana na serikali ya kaunti ya Marsabit walipima mahindi na mchele kwa kiwango cha unyevu na viwango vya aflatoxin.
The readings are feasible, are 1.8 parts per billion, 1.8, meaning they are very minimal. It's within the acceptable range. And the acceptable range, we said in East Africa, it's 10 parts per billion and below. And you can see now our sample is giving us 1.8 parts per billion.
Mpango huo umeleta matumaini mapya kwa familia zilizoathiriwa kwa kuwapa misaada ya chakula na kuwapa wanao tena nafasi ya pili ya kupata elimu. Catherine Imurugit, KTN.
Walimu wa shule za chekechea kaunti ya Machakos wana